Andika, miujiza ya Mungu hupatikana kwa kung'ang'ania. Haleluya. Miujiza ya Mungu hupatikana kwa kung'ang'ania. Haleluya. Kuna waimbaji wengine wakaimba ng'ang'ania, ng'ang'ana, ng'ang'ania baraka za Bwana. Haleluya. Ni kung'ang'ania wapendwa. Amen. Miujiza ya Mungu hupatikana kwa kung'ang'ania. Andika kitabu kile cha Yoshua 6:1-5. Alafu tutasoma kwa haraka haraka sana Wafalme wa Pili sura ya pili, Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Kwa haraka kabisa tutasoma kitabu kile cha Yoshua 6 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Tumepata? Haleluya. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yoshua 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Najua ni habari yamkini umeisoma sana, umeisikia sana, umehubiriwa mara nyingi. Haleluya. Lakini najua Mungu wetu ni mpya kila dakika, kila sekunde. Tegemea kuhudumiwa kwa upya mchana wa leo. Amina. Miujiza ya Mungu hupatikana kwa kung'ang'ania. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Haleluya. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Mstari wa 4. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Mstari wa 5. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Haleluya. Twende kwa haraka Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10 kwa haraka zaidi pia. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua. Nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa. Mara ya pili, Elisha, kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Mstari wa 5. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua. Nyamazeni. Mstari wa 6. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa. Mara ya tatu, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Mstari wa 7. Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalivunja, Akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Mstari wa 10 wa mwisho. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na hukuniona ulipate. Acha niendelee kidogo. Ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Na Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Haleluya, haleluya! Miujiza ya Mungu hupatikana kwa kung'ang'ania. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma habari mbili tofauti. Amen. Ni watu wawili tofauti kabisa. Lakini nataka nikwambie kabla sijaendelea mbele, kupata muujiza, mtu yoyote, mimi na wewe, amen, kupata miujiza, muujiza wangu, muujiza wako, jambo lolote unalolitaka kwako ni muujiza. Haleluya, amina. Kupata muujiza, kila mtu anapata muujiza kwa tofauti, tunaelewana eh? Kila mtu anapata muujiza kwa tofauti. Kuna mwingine atakanyaga madhabahuni, atakwenda kwenye ibada, atatembelea mahali, siku hiyo atahudumiwa. Tunaelewana eh? Amen. Siku hiyo atapokea muujiza wake, atahudumiwa. Kwa tunatofautiana kabla ya hayo yote kuendelea. Kwa hiyo kuna mwingine lazima ang'ang'ane, mwingine lazima apambane, lakini kuna mwingine tu hapo kwa hapo anatendewa. Haleluya. Na tunajua kabisa Mungu wetu anasema hana upendeleo, si ndio eh? Ukisoma Warumi 2:11, Biblia inasema Mungu wetu hana upendeleo. Ndivyo alivyo na kweli hana upendeleo. Haleluya. Lakini naomba nikwambie mpendwa, miujiza tuna yakini muujiza wa uponyaji, muujiza wa kuinuliwa, muujiza wowote, maana kuna vitu tunavitarajia kwenye maisha yetu, si ndio? Amen. Lakini vingine hupatikana kwa kung'ang'ana. Haleluya. Na habari tulizozisoma, tumesoma habari ya kitabu cha Yoshua, linahusiana na ukuta wa Yeriko. Biblia inasema ukuta wa Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Unaelewana? Inaposema kabisa, kulikuwa hakuna hata mpenyo wa kuchungulia ndani. Unaelewana? Na wataalamu wanasema ule ukuta wa mji wa Yeriko ulijengwa kwa kuta ambazo ni pana sana. Haleluya. Kuzunguka ule mji kama ngome, ulikuwa umejengwa kwa upana. Tofali zake, unajua tofali za zamani walizokuwa wanajenga tofauti na za sasa, zilikuwa ni tofali kubwa kama hizi ambazo unaona wanajenga hizi barabara, kama wanaweka huku pembeni. Tofali moja huwezi kunyanyua mpaka ile nini, ile crane sijui inyanyue tofali ndio iweke pembeni, zile zinazuia barabara. Ndizo tofali zilikuwa zinajengwa kwa ajili ya kuzuia miji, kwa ajili ya ulinzi. Haleluya. Kwa zilikuwa zimejengwa, ziko heavy kidogo, ni nzito, zimeshiba simenti. Haleluya. Sasa ukuta wa Yeriko ndivyo ulivyokuwa umezungushiwa kwa ukubwa huo. Na Biblia inasema pale juu ule ukuta ulikuwa umejengwa, gari zilikuwa zinapishana mbili kwenda hivi, mbili kwenda hivi. Haleluya. Yaani gari mbili zinaweza kwenda, gari mbili zinaweza kupandisha kwa wakati mmoja. Nazungumza gari nne, tunaelewana? Ndio upana wa ukuta. Sasa umejengwa namna hiyo, walikuwa amezuiwa asipite huko, asiingie wala kutoka. Biblia inasema ulikuwa umefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Haleluya. Na umekuwa umefungwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, watakatifu wa Bwana, watauwa wa Bwana, taifa teule la Bwana, ndio walikuwa wamewekewa hiyo ngome kubwa namna hiyo, wasiingie wala wasitoke. Tunaelewana? Haleluya. Wasiingie wala wasitoke. Yaani kama kulikuwa kuna fursa kule wapi? Kwenye huo mji wa Yeriko, ina maana wana wa Israeli walikuwa hawawezi kwenda kuuza wala kwenda kununua, hawawezi kuingia kwenda kupeleka biashara, hawawezi kufanya chochote wala na wao kupata chochote kutoka kule. Haleluya. Inasema mji ulikuwa umefungwa kabisa na ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Haleluya. Lakini Bwana anamwambia Elisha, anamwambia Yoshua, sorry, anamwambia Yoshua, Yoshua, huo mji mbali na ukuta wake, mbali na ukubwa wake, na hiyo ngome Toke, nimekupa huo mji, nimewapa huo mji na mfalme wake na wakubwa wake na wenye mamlaka wao, nimewaweka mikononi mwenu. Lakini mbali na kuweka mikononi mwenu, sio kitu cha kwamba kama Mungu nimesema, kama nilivyotamka na liwe jua likawa. Hapana. Haleluya. Iko jambo la wewe Yeshua kufanya. Anasema tafuta watu wanajeshi. Haleluya. Anasema mkisha wapata, iko kazi ya nyinyi kufanya. Muujiza uko kwa ajili yenu, wa nyinyi kuingia Yeriko, wa nyinyi kuteka vilivyoko Yeriko, mpaka na wafalme wao na wakuu wao na majeshi yao, lakini inabidi kung'ang'ania. Haleluya. Sio kitu cha mara moja. Mungu anamwambia Elisha, sikiliza, mtauzunguka huo mji, huo ukuta. Hatuambii ulikuwa na ukubwa kiasi gani, tunaelewana? Ilikuwa sio jambo la kuzunguka. Mimi kama kwenda kuzunguka kwa siku moja, kwa sababu mji kusema kuzunguka siku moja ni kamji kaboko. Na sasa kama ulikuwa una ukubwa wa boko, ina maana yamkini siku moja walipozunguka ule mji, hadi kutimisha moja, yamkini zilichukua siku kadhaa kwao ikawa moja, maana kuzunguka mji, tunaelewana, sio kitu chepesi, tunaelewana? Akamwambia zungukeni mara sita. Kwa siku hizo sita zungukeni mara moja. Na baada ya hapo chukua makuhani saba, alafu wachukue pembe za kondoo, na sio pembe tu, kwa sababu ni gharama kuangusha ukuta wa Yeriko mpate kuingia. Watafuteni wale wanajeshi, haleluya, ambao ni wenye vita, na sio wenye vita tu, wabebe pembe saba, na hizo pembe saba na ziwe tu za kondoo, bali ziwe za kondoo wanaume. Tunaelewana? Sio kondoo tu, bali kondoo mwanaume. Hizo ni sifa, haleluya. Anasema na siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, na mkishazunguka mara saba, wale makuhani watapiga zile tarumbeta zao. Wakizipiga tarumbeta, basi watu wote mtalipuka kwa kelele. Mkilipuka kwa kelele, ukuta ule utaanguka pale pale. Haleluya. Hale, na baada ya kuanguka, anasema mtasonga kuendelea mbele. Ina maana mnapata sasa mpenyo wa nyinyi kupita. Sikiliza nikwambie mpenda, nimekwambia kwamba miujiza ya Mungu hupatikana kwa kung'ang'ania. Yamkini umezunguka kwenye maisha yako, ni kama uko ndani, huoni kila kitu umezuiwa, huoni njia, ni kama Yeriko umewekewa, umepambana, huoni njia. Lakini naomba nikwambie ni kung'ang'ania mpendwa. Yamkini ndio umezunguka Yeriko yako, ndio uko siku ya nne, unafika mahali unachoka, unakata tamaa. Usikate tamaa mpendwa. Mungu anasema siku ya saba yako ipo, yaani siku yako ya saba ipo mpendwa. Yamkini umebakisha siku zako mbili. Acha kuchoka njiani, acha kuchoka njiani. Usichoke ukubwa wa ukuta, hata kama wamekuzuia, huoni mbele, huoni mpenyo, wala usiogope ukuta wa Yeriko. Bwana ameutia mikononi mwako. Kinachotakiwa ni kimoja tu, wewe ni kung'ang'ania. Tatizo watu leo tunang'ang'ania, hata kama vile yani unajihurumia, nasema unajihurumia. Hapana, ni kung'ang'ania wapendwa. Israeli wasingeng'ang'ana kwa siku saba, isingekuwa rahisi. Yaani narudia kusema yamkini siku zako saba ni kuja tu kwenye maombi ya mkesha wa Ijumaa. Unaelewana? Wao ilikuwa waingie Yeriko yao, kulikuwa kuna ukuta na walitamani kuingia. Kuna mambo umeyatamani kwenye maisha yako huyaoni kwa sababu kuna ukuta. Ng'ang'ana, ng'ang'ana mpendwa, usichoke.
Ni kwa ajili yako. Shetani hahangaiki na wengine, anapambana na wewe. Yeriko haikufungwa kwa watu wote, soma Biblia. Ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Sasa na wewe unayejiita Mwisraeli kwa imani, unasema umeokolewa, unasema kwamba una safari ya kwenda mbinguni, shetani atafunga mangapi kwenye maisha yako? Atakuwekea kuta za namna gani? Alafu hutaki kung'ang'ana na ibada, hutaki kung'ang'ana na maombi, bali mpaka tukutafute. Yaani unapozunguka hivi nakwambia, Jumatatu upo, Jumatano upo, Ijumaa upo, Jumapili upo, ndio Yeriko hivyo unaiangusha mpendwa. Siku yako ya saba ikifika, yaani utaona tu mwenyewe mambo pale yamekuwa, alafu uelewi imekuwaje. Wewe usikate tamaa, ni kung'ang'ana mpendwa. Leo tumekuwa na Ukristo wa kutiatia maji sana, alafu tunataka tuone ndani ya Yeriko kuna nini. Hatutaona, hatutaona. Na Mungu alimwambia Elisha, nimeweka Yeriko mikononi mwako, tena sio Yeriko, mpaka na wafalme wake viko mikononi mwako. Tulisoma hapo katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, anasema sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa watoto wa miliki ya Mungu. Alafu ukijiangalia hivi unaanza kujiogopa, mimi ni mtoto wa miliki ya Mungu kweli? Unaanza kujiogopa, maana ufanani. Mambo hayo wapendwa ni kung'ang'ania. Miujiza mengine ni kung'ang'ana, haiji tu hivi hivi. Ndio maana kwa sababu Wakristo tumetengeneza Wakristo feki. Jamani, mambo ya kimungu ni ya kung'ang'ania, sio ya kilele mama. Ndio maana watu sababu hawataki, wanakimbilia kwenye mafuta, wanakimbilia kwenye keki, kwa sababu miujiza ni gharama ya kimungu. Hata uponyaji, jambo gani unalihitaji kwenye maisha yako? Jambo gani umelitamani kwenye maisha yako? Haliji kirahisi rahisi, kwa kutafutwa kwa tochi, kwa kuja ibadani unapojisikia, kwa kufanya unavyotaka wewe. Yeriko walizuiwa wana wa Israeli, mpendwa. Usifikiri shetani atakuacha salama. Akikuacha, yani hata kuna mahali tu atakukamata. Haleluya. Mungu wetu ni kweli hana upendeleo, lakini pia naye anaangalia. Mungu hakushindwa kumwambia Yoshua, naona Waisraeli nimewapa, ingieni, lakini siku 6 zungukeni kwanza. Siku 6 zungukeni, ili Yeriko ianguke. Zungukeni siku 6, na siku ya 7 msizunguke mara moja, mtazunguka mara 7. Haleluya. Na siku ya 7 mtauzunguka mara 7. Wewe unazunguka kwenye ibada 2 3, umechoka, Mungu amenyamaza. Unazunguka kwenye ibada, unachagua ibada, unazungukia ibada hii, hii unazunguka. Hizo walipoambiwa siku 7 hawakusaza upendwa, ndipo Yeriko ilipoitika. Ziko kila mtu ana siku zake 7 hapa. Yamkini ndio wamebakisha siku 2. Haleluya. Yamkini wamebakisha masaa. Yamkini wamebakisha siku 4. Bwana anajua kwa kila mtu, lakini anaangalia bidii yako. Anaangalia bidii yako ya wewe kuizunguka Yeriko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakumbushana kwa vichache sana kwa sababu ya muda. Haleluya. Kwa kuna miujiza mingine mikubwa wapendwa, ni kung'ang'ania. Unatakiwa ung'ang'ane kweli kweli, usichoke. Unapochokea njiani hautaivisha vitu. Haleluya. Tunamwona mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha na Elia. Tumesoma katika kitabu kile cha Wafalme. Elisha alijua kabisa kwamba huyu bwana wangu huyu anaondoka ananiacha. Haleluya. Na hapa nikizembea. Haleluya. Hivi vitu sitavipata. Hivi vitu sitavipata. Hapa lazima ning'ang'anie hapa. Elia akamwambia, sikiliza Elisha, mara ya kwanza kaa hapa maana Bwana amenituma Betheli. Akamwambia, we sikiliza, kama Bwana aishi na roho yako ishi, sikuachi ng'o, mguu wako mguu wangu. Haleluya. Wakaenda mara ya pili, kituo cha pili, akamwambia, sikiliza Elisha, kaa hapa maana Bwana amenituma.
Ng'o, mimi na wewe. Wakaenda kituo cha tatu, akamwambia sikiliza Elisha, naomba baki hapa, maana Bwana akamwambia sikiliza Eliya, yaani kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, Eliya leo sikuachi. Na wana manabii kote kwa ukipita mwambie sikiliza, hivi unajua leo Bwana wako anataliwa mbele yako, asiwe Bwana mkubwa kwako? Akamwambia najua, nyamazeni, mimi hapa nazunguka naye. Haleluya! Yaani nyamazeni kimya, na la kwangu nalo litafuta. Yaani sitaki kuangalia. Haachi mtu Betheli, haachi mtu wapi, haachi mtu Samaria. Siachi kwenye mkesha, siachi kwenye mifungo, siachi kwenye ibada. Yaani nimo mpaka nione vazi limeniangukia. Sikiliza nikwambie, Elisha kaenda akafika mahali akamwona bwana wake amechukua vazi lake akalikata vipande akayapiga. Kando nilikuwa nayataka, hapo ningekuacha ningeyaonea wapi? Alipofika akapiga maji, akachukua vazi akaenda. Wakafika mtoto mmoja akamwambia, sasa sikiliza, naomba omba lolote kutoka kwangu, maana umeng'ang'ana. Haleluya! Maana umeng'ang'ana kuyaona haya. Akamwambia, sikiliza, ninachotaka kwako, naomba roho yako mara tubu, maradufu, mara saba. Sikiliza nikwambie kilichokuwa kimekaa ndani ya Eliya. Akamwambia, sikiliza, hapa ndio kituo changu cha kuondoka, kwa sababu umeng'ang'ana, umefika mpaka hapa. Utakapoona natwaliwa mbele ya macho yako, uloliomba utalipata, na kwa sababu uloliomba utalipata, usipoliona kwa macho umelikosa. Alipoambiwa hivyo, Elisha akamwambia, hey, kama nilivuka kiunzi cha kwanza sikukuacha, cha pili sikukuacha, cha tatu sikukuacha, hata cha kukodolea macho siachi, mpaka leo unaponyakuliwa. Hata kama alipita nyuki akugeuka, akamkazia macho Eliya, yani mpaka nione, sipepesi macho. Wewe nyoka ukija ng'ata. Biblia inatuambia alikuwa jambo la dakika moja, alimwambia mimi macho macho na wewe Eliya, kama ni sisimizi ng'ata wewe, mimi hata sikuangalii, namwangalia Eliya, maana najua kuna kitu nakitaka kwake. Akakaza macho mwanaume, akamwangalia Eliya, hakupepesa jicho pembeni. Ghafla akaona upepo wa kisulisuli, akasema ndo nayakodoa vizuri ili nipate kukuona Eliya. Na alipoona anatwaliwa, vazi likaanguka, Elisha akalidaka na likamsaidia kurudi. Naomba nikwambie, mengine ni kung'ang'ania, mengine ni kung'ang'ania na kuangalia msalaba. Usiangalie kushoto, usiangalie kulia, angalia aliyekuokoa. Sema mbele kwa mbele, nyie nyamazeni, acha nionekane kielele. Mimi mtu wa kanisani sana, ni kweli. Mtu wa mifungo sana, ni kweli. Mimi ndio maisha yangu nimeyachagua, mbele kwa mbele, siangalii kushoto, siangalii kulia. Haleluya, haleluya. Miujiza mingine ni kung'ang'ania, haiji tu kwa mfano unavyojisikia wewe, haiji. Ni kung'ang'ana mpendwa, ni kung'ang'ana. Elisha asingeng'ang'ana angerudia Betheli. Tunaelewana? Akaona hapana, hii kitu haiwezekani. Najua kwamba leo wewe unaenda, utaniachaje? Unaniachaje Bwana, unaniachaje? Na sisi kama Yesu umeniokoa, inakuaje? Yaani inakuaje? Sielewi Bwana, yaani mimi sielewi. Yaani mpaka nikuone, yaani nitang'ang'ana. Sikiliza, yule mwanamke hakuwa chizi, aliyekuwa ametengwa na jamii, ametokwa damu miaka ya kutosha. Biblia inasema waganga wamekula kumbuzi zake, na ilikuwa kikawaida kidini anatengwa, ndugu wamsogelei, kuolewa, amekataliwa. Akasema sikiliza, huyo Yesu mimi leo mpaka nishike pindo la vazi lake. Akatoka mwanamke, yamkini alijifunika, maana alikuwa hataki kugusana na watu ili wasinijue. Akajifunika la kwake moyoni, akaenda akaenda, akafika mahali vikwazo vyote vya kutakiwa kuto kuchangamana hakuviangalia, mpaka akafika mahali akaligusa pindo la vazi la Yesu, na Yesu akasema, hebu simamisha mkutano, hebu simama. Akawageukia, ni nani aliyenigusa? Wakamwambia, Mwalimu, umati wote huu tunapishana, tunapigana vikumbo, eh?
Wako. Nimekuja nimekugusa. Mbona nimekuja kuna mahali, mbona kama mimi nilikuona kama una mdudu mgongoni nikakutoa. Akamwambia sikiliza Petro, Yohana sikiliza. Hebu niseme kinauliza kuna mtu amenigusa. Yaani kuna mtu amenigusa, sio kunipapasa papasa. Yaani kuna mtu amenigusa. Yesu akasema siku mwanamke akasema maana alipoona amegusa tu huko msiba mke Yeriko imeanguka. Haleluya. Yeriko imeanguka. Akasema ni mimi Bwana. Akasema mwanamke, maana nimeona nguvu zimenitoka. Kuna vitu vingine ni kung'ang'ania. Unakamata Yesu, yani uangalii mpaka uone kweli afike mara aseme kuna mtu amenigusa. Kuna mtu amenigusa. Hivyo vitu ni kung'ang'ania. Ni kujisacrifice. Yaani ni kujitoa. Unang'ang'ana ije jua ije mvua. Sitakiwi kuchangamana, nitachangamana. Mimi ni najisi, potelea mbali. Acha na wao wakawe najisi kama mimi nikawaguse. Lakini hata nikimgusa mtu mmoja, oh, msiba wangu umekoma. Naomba nikwambie mpendwa, mchana wa leo, ng'ang'ana na Yesu. Yamkini ndio siku yako, yamkini ndio dakika zako za mwisho, yamkini ukuta wako ya Yeriko umebakia kumalizia. Usichoke njiani, usichoke njiani mpendwa. Yamkini uko kituo cha pili, Eliya anataka kwenda, lakini usirudie Betheli, maana vazi utalikosa. Haleluya, haleluya, haleluya wapendwa, ni kung'ang'ana. Hayaji tu kama kwa mganga wa kienyeji, hayaji. Vitu vingine ili tuvione ambavyo wanavitamanigi hapa mzee wangu wa Injili na mchungaji Chuku JCC. Hebu ifike mahali tukaze macho. Haleluya, tukaze macho alafu tung'ang'ane, tukamwona hatukuelewi. Yaani Bwana hatukuelewi, yaani hatukuelewi hivi mpaka lini? Yaani mimi sikuelewi. Yaani wengine wakisema wamenyamaza, mimi sikuelewi, nyamaza, sikuelewi. Haleluya, haleluya. Ni kung'ang'ana, miujiza ya kimungu. Ni jambo gani umelitamani kwenye maisha yako Bwana akutendee? Kitu gani umetamani kwenye maisha yako ukione? Lakini kila siku ni Yeriko. Haikuanguka hivi hivi, haikuanguka hivi hivi. Yeriko haikuangushwa kwa sababu Bwana alisema. Wale tumezalia na Bwana asema amina. Bwana asema amina. Bwana alisema kwa Yoshua, lakini alimwambia Yoshua, nimekupa sawa. Tena bado nimeshakupa, iko mikononi mwako. Ipo mikononi mwako, nimekupa. Lakini ziko siku 7 za kuzunguka hapo, na siku ya 7 ni mara 7. Na sio mara 7, uwe na pembe za kondoo wanaume, na sio kondoo wanaume. Na siku ya 7 mpige tarumbeta, na sio kupiga tarumbeta na umati upige kelele. Haleluya! Yaani sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Kuna vitu Mungu ameshaviachilia kwenye maisha yetu siku nyingi sana wapendwa, siku nyingi mno. Bwana alishafanya na alishaviachilia. Shida iko kwetu, shida imebaki kwetu. Ni wavivu wa kung'ang'ania, ni wavivu wa kung'ang'ania. Umekwenda safari ya kwanza, safari ya pili, umefunga mara ya kwanza, umefunga safari ya pili, mara sasa hao watatuua. Nishafunga sana Bwana mwenyewe safari nipumzike. Nimeenda ibadani sana. Yaani sasa mpaka hata hapana. Yaani ingekuwa hivyo kwa Elisha asingepata muujiza wake. Haleluya. Angesema nimeshaenda naye mara ya kwanza, nimemsikiliza mara anza akaona mimi sio mtii, acha nikae. Alimwambia kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sikuachi. Haleluya. Sikuachi. Tumekuwa watu wa kuacha mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu tumekuwa ni watu wa kuyaacha. Yeriko hazitaanguka.
Bwana amesema, ni kweli, neno lake ni kweli na amina, naye si mwanadamu hata aseme uongo. Yaliyosema yote ni kweli, hatuyaoni kwenye maisha yetu kwa sababu ni wavivu wa kung'ang'ania. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Haleluya, haleluya. Nitakwenda kwa kifupi sana. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Miujiza ya Mungu hupatikana kwa kung'ang'ania. Mchana wa leo najua Roho amesema na mtu, amesema na kundi. Wapendwa, tunatakiwa kung'ang'ana, tusichoke njiani, tusichoke njiani. Hakuna kuchoka. Kila mtu amebakiza siku zake chache, dakika zake chache, masaa machache. Ndio nimetangulia kusema Mungu wetu hana upendeleo. Ndio maana hata Petro ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume, alimu kwa habari ya Kornelio, kwa habari ya mataifa kupata wokovu, Petro akasema, ho, kweli Mungu hana upendeleo mpaka mataifa wamepata wokovu. Mungu wetu hana upendeleo. Kila mmoja humpa kwa wakati wake. Mwingine atakuja leo atapewa, mwingine atakuja kesho atapewa, lakini ziko siku. Elisha alimgharimu mara 3 kutembea na Eliya. Yeriko iligharimu siku 7. Ukisoma kwa habari ya yule mkoma Naamani, ilimgharimu kujichovya mara 7 ndani ya maji. Angechoka mara ya 3, mara ya 4, ukoma akasika. Kila mtu najua nalo jambo lake, lakini Bwana ameliwekea wakati wake. Kikubwa wewe ni kuwa mwaminifu kwa Bwana, kuendelea kuzunguka jambo lako, na siku yake ikifika ukuta utaanguka. Haleluya. Nyosha mikono yako juu, fuatisha pamoja nami maombi haya. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako,
mchana wa leo nimelisikia neno lako, ninaomba unisaidie.
ninaomba unisaidie.
Kuna mahali nimechoka kama binadamu, nikaona unachelewa, nikaona haujibu, nikaona umeniacha, lakini nimegundua wewe Mungu huna upendeleo. Uko wakati yako majira umeamuru kwenye maisha yangu. Ewe sauti ya adui unayenifanya nikate tamaa, nibaki nilivyo, nisisonge mbele, kuendelea kuifikia hatima yangu. Wewe ukuta uliyejengwa kwa ajili yangu kama Yeriko, ninakujia kwa neno la Bwana tena mpaka umeanguka, nione yaliyomo ndani yake ambayo Bwana ameyakusudia kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Nakupa dakika moja, omba mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Bwana, nisaidie Yesu kuendelea mbele, kuendelea mbele Bwana, kwa ajili ya kutokubakisha kila masalia yaliyojengwa kwenye maisha yangu, nisione ng'ambo yangu, kila niliyojengewa na adui kwa ajili ya afya, kiuchumi, kihuduma, haijalishi, lakini leo neno lako linitie nguvu kwa upya, linitie nguvu kwa upya, ili niweze kusonga mbele, niyaone Bwana uliyokusudia kwenye maisha yangu, na niyaishi hayo, maana tayari umeyaweka mikononi mwangu, maana tayari siku yangu ya saba ni ya mimi kuenda kuhubiri. Yamkini Bwana kuzunguka kwangu siku ya saba kwa mara ya pili ni ya mimi kutenda mema. Yamkini Bwana siku yangu ya tatu ndani ya siku ya saba ni ya mimi kukutolea sadaka. Bwana usiniache, Bwana usinipungukie, Bwana nipe Yeriko yangu, katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen.
Yahweh.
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 Yahweh. Hallelujah. Yahweh.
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 Yahweh. Hallelujah. Yahweh.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante Bwana, asante kwa siku nzuri, asante kwa mafundisho mazuri. Pokea sifa, utukufu na heshima ni katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo. Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo. Amen. Na mkae.